Serikali imetoa fursa ya elimu bure kwa watoto wetu. Sasa ni kosa kumwachisha mtoto shule. Mtoto amechaguliwa shule, unamtorosha anaenda kufanya kazi ya ndani mahali fulani, ni kosa la jinai. Marekebisho ya sheria ya elimu ya mwaka 78 nadhani ilifanyika mwaka 2016, yanafanya kwamba ni kosa mtoto kama huyo kutokwenda shule. Sasa yote hayo ni ya msingi, lakini jukumu kubwa la familia na jamii. Tusiwapeleke watoto wetu kwenda kufanya kazi kabla ya umri wao. Tujue kwamba wanatakiwa wajiandae kwa ajili ya maisha yao ya baadaye. Na watajiandaa namna gani? Tuwape fursa ya kwenda kusoma, tuwape fursa ya kukua. Maana ukianza kumpeleka huko kwenda kufanya kazi, maana yake unataka kumfanya aanze kufanya shughuli ambazo ziko juu ya umri wake, hata nafasi ya kukua tu, kucheza. Maana kucheza ni fursa muhimu sana kwenye makuzi ya mtoto yeyote. Kwa hiyo ni wito kwa wanafamilia, kwa wanajamii, tuwaache watoto wetu wakue, tuwaache wakasome, lakini pale ambapo mmoja anajikuta kwenye matatizo, basi akimbilie huko. Lakini pia kwa maafisa wetu wa ustawi wa jamii ambao wako maeneo mbalimbali, mpaka ngazi ya kata, lakini kwa maafisa wa serikali za mitaa kokote kule, bado mtu ambaye amefanyiwa uhalifu anaweza kaenda kutoa taarifa na akasaidiwa.